Leo tarehe 1 mwezi wa 12 mwaka 2024, taarifa kubwa zaidi ambayo inagonga headline duniani ni taarifa ambayo inahusiana na Rais wa Urusi Bwana Vladimir Putin ameidhinisha bajeti ya kishindo kuelekea mwaka 2025, na bajeti hiyo kwa asilimia kubwa sana ameielekeza kwenye ulinzi katika mwaka 2025. Rais wa Urusi Bwana Vladimir Putin ameongeza kiwango cha juu cha matumizi ya bajeti kwenye jeshi, asilimia 32 ya bajeti ambayo imetolewa katika tovuti ya serikali imeelekezwa katika masuala ya ulinzi wa taifa, ambazo ni sawa na zaidi ya dola bilioni 145. Na bajeti hiyo ya ulinzi ya Urusi imeongezeka ikilinganishwa na ile ya mwaka huu ambayo ilikuwa ni asilimia 28.3. Kwa hiyo jamaa akaongeza bajeti kwa asilimia 4.2. Na bajeti hiyo tunafahamu kwamba ilipitishwa na bunge la pale Urusi ambalo linafahamika kama Duma pamoja na baraza la shirikisho. Sasa japo kwa ufupi niweze kuwachanganulia kidogo hiyo bajeti ya Urusi ambayo imeweza kupitishwa na Rais wa Urusi Bwana Vladimir Putin, na tumeanza kuona tayari watu wa magharibi wameanza kuzungumza kwamba huenda mshikaji anajiandaa na kitu kikubwa sana kwa mwaka 2025. Kwa katika taarifa ambayo imetolewa ni kwamba bajeti hiyo imeweka viwango vya juu kabisa vya matumizi ya kijeshi katika kipindi cha miaka mitatu ijayo, kwa maana mwaka 2025, 2026 na mwaka 2027 itakapokoma mnamo mwezi Novemba. Kwa mujibu wa taarifa ambayo tumeipata ambayo imeonyeshwa imesainiwa na Rais wa Urusi Bwana Vladimir Putin, matumizi ya ulinzi wa kitaifa yatafikia rekodi ya rubo trilioni 13.5 ambayo ni kama dola bilioni 126, zaidi ya hiyo asilimia 6 ya pato la taifa la pale Urusi. Lakini pia tumeona ameongeza kiwango kikubwa sana kwenye matumizi ya fedha katika mashirika ambayo yanahusika na masuala ya kivita, lakini pia yale ambayo yamekuwa yakitekeleza sheria, ambapo tumeona huko ameongeza bajeti kubwa zaidi ukiangalia kwenye sekta ya elimu, huduma za afya, sera za kijamii pamoja na uchumi wa taifa kwa pamoja. Kwa hiyo maeneo ambayo makubwa ambayo yametazamwa kwanza ni sekta ya ulinzi, lakini eneo jingine ambalo limewekewa yani ni kwenye zile idara zote ambazo zinadili na masuala ya kivita. Bajeti mpya ya miaka mitatu inalenga kwa matumizi ya kijeshi ambayo yatakuwa chini kidogo mnamo mwaka 2026 hadi 2027, rubo trilioni 12.8 ambayo ni kama bilioni 114. 2026 itakuwa ni rubo trilioni 13 ambayo ni kama bilioni 122. Matumizi ya jumla ya bajeti ya Urusi mwaka ujao yamepangwa kuwa rubo trilioni 41.47 au dola bilioni 387.3, ambapo inatajwa kwamba asilimia 19.3 ya pato la taifa. Na hii rubo 1 trilioni 1.17 hii ni zaidi ya yale mapato ambayo yalikuwa yameplaniwa pia last year. Na kisi ya bajeti inatarajiwa kuwa rubo trilioni 2.18 ambayo ni kama dola bilioni 20.3. Lakini pia maeneo mengine ambayo tumeona yamegusiwa zaidi, wameangalia kwenye sekta ya ulinzi ambayo ni asilimia kubwa zaidi, na eneo jingine ambalo wameliangazia zaidi ni kuangalia namna gani ambavyo watakabiliana na serikali ya Ukraini. Ifahamike Ukraini wao walisema wanataka kutumia hairini ya trilioni 2.2 katika eneo la mapambano na Urusi. Sasa Urusi wameamua kuitandika hiyo asilimia kubwa kiasi fulani ya matumizi kwenye eneo la vita. Mnamo Novemba 12, waziri wa viwanda mkakati Elmani Sheranin alisema bajeti ya pale Ukraine ambayo ni kama hairini ya bilioni 55 kama dola bilioni 1.3 yenyewe itakuwa ni kwa ajili ya utengenezaji wa silaha pale nchini Ukraine, na bilioni hairini ya bilioni 54.55 ambayo ni kama dola bilioni 1.3 zitatengwa moja kwa moja kwa ajili ya maendeleo na utekelezaji wa teknolojia mpya pamoja na upanuzi wa uwezo wa uzalishaji wa ulinzi, kwa mujibu wa taarifa ambayo ilitolewa na viongozi wa huko nchini Ukraini. Waziri huyo aliongeza kwamba takwimu ya mwaka 2025 ni karibu hairini ya 3.5 bilioni kama milioni 84 dola zaidi ya mwaka 2024. Sasa hii bajeti ambayo imetolewa na Urusi ni bajeti ambayo tumeanza kuona tayari imeanza kujadiliwa katika mapana yake, ambapo bajeti hii ambayo imepitishwa na pia na bunge ni kwamba kutangazwa kwa bajeti hii inakuja wakati pia rais mpya wa Baraza la Ulaya Antonio Costa pamoja na mkuu wa sera za nje ya umoja huo Kaja Kallas walitembelea Ukraine kwa mara ya kwanza tangu walipochukua nafasi hizo, na ziara ya viongozi hao inalenga kutoa ujumbe thabiti wa kuiunga mkono serikali ya Ukraine. Mnaweza mkaiona hiyo bajeti, ni bajeti kubwa sana hiyo. Unajua unapozungumzia trillions of ruble au mabilioni kadhaa ya dola za Marekani ambayo inapelekwa kwenye ulinzi pale nchini Urusi, maana yake tafsiri yake ndogo ni kwamba Urusi kwa mwaka 2025, 2026, 2027 kipaumbele chao kikubwa ni swala la vita, kutengeneza silaha za kupambana na mamluki, lakini kama haitoshi kwenda kupambana moja kwa moja front, kuwalipa watu mishahara yao pamoja na mambo mengine. Nadhani tutakuja kuichambua vizuri sana hiyo budget kipengele baada ya kipengele, ili watu angalau muweze kuielewa vizuri, na hata kama mnaendelea kufuatilia hizi ripoti za Urusi muwe mnajua kwamba mna ripoti katika bajeti ya namna gani. Sasa naomba niweke nukta na taarifa moja bwana, ambao pia nimeipata, ambao nimekuta imebandikwa kwenye ukurasa wa X wa Rais wa Ukraine Bwana Volodymyr Zelensky, ambapo alichapisha video moja ambayo ilikuwa kama kawaida zake, amekuwa ni mtu wa kujipiga selfie alafu anatuletea taarifa za kile ambacho kinaendelea kule nchini Ukraine. Sasa ameandika maneno haya kwa Kiingereza, lakini mimi napeleka kwenye lugha ya Kiswahili cha kawaida, ambapo amesema leo Ukraine imeanza kuchukua hatua muhimu kusaidia watu wetu katika msimu huu wa baridi. Mnakumbuka niliwahi kuambia Urusi wameharibu sana miundombinu kule nchini Ukraine, miundombinu ya nishati, hali ambayo kwenye msimu wa baridi walisema Ukraine kuna watu wengi sana ambao wanaweza wakafariki dunia. Sasa kwa mujibu wa program ambayo inafahamika kama e-support ambayo imezinduliwa rasmi, wanaanza kugawa hairini ya kama 1000 kwa watu nchini Ukraine. Kila mtu atakuwa anapewa, na ni watu wazima na watoto. Lakini pia hii ina maana kwamba hairini hizi zitapelekwa kwenye familia, fedha zinaweza kulipia bidhaa pamoja na huduma mbalimbali kwa raia wa pale nchini Ukraine, pamoja na malipo ya matumizi, dawa za kuhakikisha kwamba wanakuwa nazo dawa kidogo kidogo ndani, lakini pia kupata zile tiketi za kusafiri kwenye matreni pamoja na ununuzi wa vitabu. Lakini pia programu hii ina mpango kwa kutoa mchango mkubwa kwa watu ambao wanaweza wakawa wanahitaji kuisaidia Ukraine kwenye sekta nzima ya ulinzi. Kwa hiyo watakuwa wanapewa nayo hiyo hairini kama 1000 fulani hivi. Na Bwana Volodymyr Zelensky amesema anashukuru sana kwa watu wote ambao wamehakikisha utekelezaji huu unafanikiwa katika programu hii, kwa maana ya serikali, wizara ya uchumi pamoja na wizara ya mabadiliko ya kidigitali. Hizo ndo moja kati ya wizara ambazo zimedeal 100. Katika nusu siku ya kwanza tu ya program, watu milioni 1.1 Ukraine walituma maombi ya malipo, ikijumuisha karibia maombi 300,000 ya watoto. Kwa hiyo hiki ni kiwango cha mpango wa kasi ambao na maendeleo yake ni mazuri zaidi. Ni muhimu kwamba serikali ifuatilie kwa karibu mifumo yote ambayo inahusika katika mpango huo ili kutekeleza kikamilifu ahadi ambazo zimetolewa kwa wananchi. Zaidi ya hayo, serikali lazima iwasilishe maelezo juu ya programu zingine za usaidizi kwa msimu huu wa baridi na mwaka mzima ujao. Hii ni kauli ambayo imezungumzwa na Rais wa Ukraine Bwana Volodymyr Zelensky kwenye hiyo taarifa ambayo ameitoa, akielezea kwamba wanaanza kuwapa hizo fedha. Najaribu kupiga hapa hiyo hairini ya 1000 kwa fedha za kibongo inaweza ikawa ni kama shingapi? I don't know sure kama wanaweza wakawa wana convert, lakini inaweza kuwa ni pesa ndogo, yani inaweza kuwa ni pesa ndogo. Yes, of course ni kama 63,000 hivi na 450, kwa hata 100,000 haijafika. Sasa raia wa Ukraine wanapokea hicho kiasi cha kama 63,000, tufanye tu 64,000 kwa ajili ya kujikimu pamoja na mambo mengine. Mziki bado ni mgumu huko, mambo yanaendelea kuwa ni mabaya zaidi. Uwezekano wa wao kupambana na yale ambao walikuwa wanasema watapambana until watakapohakikisha wanaishinda Urusi, tunaona ni kama mshale unaendelea kulala siku hadi siku.
Usisahau kusubscribe, like na kubonyeza alama ya kengele. Asante.